Wanawake walio wengi hawajui maana ya ndoa. Imevurugwa mpaka kuonekanwa kwamba ndoa ni mkataba tu wa kawaida, kama mkataba wa kibiashara tu hivi fulani, sio kwamba labda ni jambo ambalo lina athari fulani. Ni kama mkataba tu wa kibiashara, mmekubaliana tufanye biashara, ikishindikana tunagawana faida, kazi imekwisha. Wamewafundisha hivyo. Kwa hiyo unaoa mke, siku ya kugombana kidogo anakudai talaka na kwamba twende mahakamani tukagawe vitu vyetu tulivyochuma. Kwa hiyo hapa manake ni kwamba huyu mwanamke atachuma kwa wanaume chungu mzima. Miaka miwili kakaa pale kachuma, akaa na pale mwaka mmoja na chuma, si kila anapokaa na chuma, kwa sababu kashaambiwa ni haki yako. Kwa hiyo anachukulia ni mkataba mdogo sana, jambo ambalo katika sheria halipo. Haya, kama twalipitisha hilo, basi tusibague mali, sawa? Kwamba tugawe nyumba tu na gari na pesa. Tugawe mali zote tulizochuma. Kama kwenye ndoa yetu tumepata watoto wanne, wako wawili na wangu, tunagawa. Si tunagawa mali? Hatukuchuma mali, tuna watoto tumechuma nao mali hawa. Kwa hiyo chukua wako wanne na mie wangu wanne. Kama ambavyo hatujuani kwa mali zako baada ya kugawa, pia tusijuane kwa watoto wako baada ya kugawa. Lawezekana hili? Wanaliweza wao? Basi mwanamke hana mali kwa mumewe. Sio mwanamke hana mali kwa mumewe, na kama imetokezea yeye ndo ana mali, hiyo mali pia ya mumewe. Hii ndio sheria. Amkabidhi mumewe. Ikiwa twamfuata Mama Khadija na sisi tutakuwa wafanya biashara, kwa Mama Khadija alimkuwa mfanya biashara, Mama Khadija alimkabidhi mumewe, na weka ndani mkabidhi mumeo. Haitakiwi tena, haitakiwi